Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mzee Abduli, au si bwana, nyumbani kwake hapa. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media, na kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Tumemtembelea mzee Abduli ili tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na huu mwaka 2025, ameuonaje, lakini baada ya mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii tutaweza kuzungumza na yeye kama mzazi, ataweza kuzungumza yale ambayo anafahamu. Mzee Abduli, shikamoo.
Ya marhaba za kazi.
Safi, kwema kabisa.
Bana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu, tumeona mwaka mpya. Tunasema Mungu mkubwa kwa kutupa tena pumzi mara nyingine. Tuko katika raundi tena nyingine.
Umeonaje mwaka mpya 2025?
Mimi sina zaidi ya kusema kwa kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa chance nyingine, kunirudishia tena pumzi zake. Na wengine waliotangulia waliokosa kuona basi kuwaombea dua. Maana wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Kwa hiyo muhimu zaidi kushukuru tulipofikia mpaka sasa hivi.
Okay. Sawa, kitu gani ambacho umekiandaa kwa mwaka huu 2025? Uende labda Mzee Abduli utatoka na hit song nyingine tena, kwa sababu tulikuona na ile
Unajua kila mtu mara nyingi huwa anapendelea sana kufanya kitu afu anapangilia kitu afu mara nyingi inaweza ikawa kikafura pumzi tena hizi kwa mwaka mpya, sababu kuna wengine hawajauona. Basi tuombe Mungu, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atilie wepesi na mwaka mpya, tuangalie mambo yatendaje, tuzidishe spidi, tuangalie na sisi tutakubalika vipi tena.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukuone Mzee Abduli kwenye nyimbo yote.
Mara nyingi nimeshawaambiaga watu wengi jinsi kwamba mimi sio mwimbaji, ila tu kuna vipande mtu labda anakuwa na muziki wake anapenda tu kuingiza nature yangu kidogo au apate support kutoka kwangu. Basi mimi mara nyingi nakuwaga nawapa, sinaga yale hakikisha ajabu ajabu. Na wengi tu wadogo wadogo mpaka hata kwenye kamera zao za sinema hizi wanakujaga na wanakuwa na waingizia vipande vipande, lakini sio kusema mwanamuziki automatically kaja huyu watu kaja kushindana na mwanae, kwa hamna hiyo, hamna.
Hivi nani alikushawishi Mzee Abduli uimbe?
Hamna, maisha tu. Maisha yanatakiwa mtu awe na story. Unakuwa unauza mkaa, unauza miogo, unauza maziwa kama wewe unavyofanya, ukitegemea kuwa kwenye media hii tu. Umetokea mbali mpaka sasa hivi umekuwa katika media hii hapa. Yaani mradi tu baadaye nawe uwe unalo la kusimulia. Lakini sikuwa kama nani alinishawishi. Hamna. Mimi mwenyewe tu uamuzi nikaamua kufanya, basi ikawa hivyo.
Maneno kuyaona kwamba watu wanasema kwamba Mzee Abduli amekuja anataka kushindana na mwanae Diamond Platnumz.
Hiyo ilitokea, lakini sio hivyo. Vipande watu walinichukulia mimi kwamba kutokana na jina na wakiniingiza mimi pale kidogo na kazi yao naifanya, basi watu wengi wana uwezo wakaiangalia.
Okay.
Au mzee kaingiaje vipi? Sasa mtu akishasema mzee kaingiaje, ujue mtu kashaangalia tayari. Yaani wamechukua tu kunichukua mimi kama ni kufanya starter mojawapo.
Start.
Ya katika kitu chao wanachokifanya kionekane kina kitu gani ndani yake, una mtu paka yupo.
Okay.
Wamechukulia labda wa maarufu wangu kidogo.
Kuna nani ambao ulimshirikisha wakati unataka kuingia kwenye muziki?
Sikutaka mtu yote mimi walikuja kuniomba waja. Mara ya kwanza first time walikuja jamaa mmoja anaitwa Sungura. Ndio ambaye aliniomba tukaimba Dudu la Yuyu, ndio watu tena na watu wengine walikandi, wengine wakakanda, wengine mzee endelea tu kibao kingine nini. Lakini wengi wengine waliokuja tena kama walivyofanya ndio sijawahi kuimba nyumba yangu kama nyumba yangu. Wamekuja tu nani wananipa vipande kidogo, yani kama nilivyokuambia. Mtu anakuja kupata kutoka support kidogo, mtu akiniona mimi huyu kafanya nini yeye? Na mimi siwezi nikawakatalia kwa sababu hujui nani atakusaidia. Na watu ni wadogo wanataka kwanza maisha. Ukimkatalia ataondoka na kinyongo ujue. Ataona da mzee tena mnoko nini, atamsana linga.
Wakati tunataka busara zake.
Ataanza sababu kubwa.
Mtoto wa msalimu.
Sasa mimi sipendagi mtu anungunike kifo, unamfanyia itakuwa kama itakuwa okay okay, kama sio okay, lakini ushamfanyia kaondoka ameridhika.
Baada ya kutoka ile ngoma ulijisikiaje na watu waliipokeaje?
Watu walipokea vizuri, wengine unajua Tanzania sisi tuna tabia moja au nzuri. Kikitokea kitu Mtanzania baba kukubalia 100 kwa 100, basi labda akakosea peke yake, lakini kama 10 umesupport Kabakie mmoja kukataa, basi naye anaweza akasapota na vile. Lakini wengi wanakuwa hawakupi support mpaka kitu waone kabisa hiki kitu kimekubalika.
Kubalika. Na kweli mzee ameweza.
Ndio ameweza. Lakini kuna wengine walinipa support, ba mzee toa kingine bwana, umejitahidi. Kuna wengine wanambia, mzee bwana wewe ulikuwepo wapi tangu mwanzo, shafeli.
Watu wanasema hivyo.
Unajua ile mitandao, mwingine anaongea hivi, mwingine huyu anataka kushindana na mwanae bwana, wewe nini bwana hivi. Nikamwambia jamani sio hivyo.
Mtoto wako alisemaje?
Alipenda kupenda sana nishikishane na mambo kama yale. Sema na ile ngoma nayo kuna muda wakati wa nyuma, long time ago. Kama kamili mitatu aliendaga Arabuni kapiga piga zake. Waarabu wamekaa kaa, kena kaja akaipiga Dudu la Yuyu, Waarabu wakajirusha sana.
Kajirusha sana.
Sasa
Dudu la Yuyu. Unakumbuka ile mistari yake iliyotoa?
ado kidogo ndo kidogo.
Unakumbuka kidogo? Ushasahau?
Siku yake sina siko katika mipangilio sana hiyo. Nilikivyo kipande kwa sababu nilipewa tu. Sikusema ni kama changu. Kama nilivyokuambia sio mwanamuziki wa kusema mwanamuziki. Ni wa kutoa tu visapota tu kwa watoto wadogo. Unajua kama hata wewe kama mtu ndio angalau ofisi sio yako, lakini baba nitakuwa nashika shika na nini tu kamera basi, kwa sababu unamwona bora ashike kamera kuliko akikaa pale afu anavuta bangi afu akawe mwizi. Twende bana jioni kula kwako jioni kimpa shilingi 5,000 atakushukuru. Kuliko kimwacha atakuwa jamaa na roho mbaya na kuona unapata sana hivi.
Pata sana.
Kumbe hamna. Lakini sasa unamchukua tu ili kuna vitendo fulani asivifanye. Hata hivyo unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hata mimi wale nawachukulia ni wanangu, nao wana malengo ya kufika kwa mtu fulani. Kwa sababu ndio maana wamenifuata mimi kutokana na mtu fulani, mtu fulani, basi nao wakaona labda inawezekana na sisi tukipitia kwa huyo na sisi tunaweza tukafikia kama vile. Kitu kila mtu na imani yake na fikra zake. Siwezi kuweza kuwakatalia kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Mzee Abduli una mapigo fulani hivi ya kisanii sanii. Na kuna hadi saa hizi una chain kali. Hivi vipi ndio mapenzi yako au unatoka vile vile kisanii kisanii? Maana pete nini saa kubwa.
Amna, hii long time ago mimi ndo system yangu hiyo. Sasa mtu kama unavaa nguo bila mwisho kabisa, ukivaa nguo bila kupiga perfume bado huja shine.
Hujashahidi.
Yaani unavaa zote bure.
Unaonekana huyu jamaa bado huyu.
Hata mtu kama unapelekwa unaenda kuzikwa kupigwa sanda, lazima upate marashi unukie. Yaani ndio kitu cha mwisho lazima unukie. Kwa hiyo manukato muhimu. Mimi hata nivae vipi bila manukato, kamba mimi kawaida yangu. Ndio maana hata picha moja uliona Nasibu bado mdogo.
Kawaida.
Yuko katikati afu kwa mama yake, afu mimi kamba ni show moja inaita show moja.
Mapigo yako kumbe ulitoka long time.
Yaani nimezoea, afu vile unaweza ukavaa kamba, kavaa kamba kama kamba, unaweza ukavaa kamba ya pesa. Hii ni pesa ujue. Ndio urembo hapo kama rasilimali fulani.
Okay.
Hii rasilimali, hii gramu 110, hii gramu 31.
Hebu tuone mkono wako, maana mkono wako naona.
Ni zote ni hela, zote hela, zote hela.
Mkono wako naona
Alafu bei sio bei kubwa sana.
sio bei kubwa.
Gramu 7,000 tu. Kwa hiyo utapiga 7 mara 31.
Hiyo pete hii nini? Kama pete.
Hii pete ni pete ya hii pete.
Oh.
Pete inaitwa Benz.
Inaitwa?
Benz. Hii ndio cheni yake.
Hiyo ndio cheni yake.
Hii inaitwa tando.
Inaitwa tandu.
Gramu 7,000 tu. Kwa hiyo gramu 11, gramu 110. Ela ndio kitu kama 700,000 na kama 710,000 tu. Lakini washikaji mimi wakaniambia bana toa laki shikaji labda 500,000 au 600,000.
Ile ulitoa mwenyewe 700,000 ile.
Sasa kwa mimi kwa mtu na miguu na mikono yangu bwana.
Labda kama ulinunuliwa. Maana mzee Abdul na watoto wengi.
Mtu kidunduliza kwa sababu watoto wangu hao wananipa nipa kina subiri, unaweza kadunduliza ukafanya kitu unachokitaka. Kwa sababu hela unapata unadunduliza. Mimi mwenyewe na banda langu unaweza ngachukua kodi hapa. Nikakusanya kusanya nikahitaji vitu vidogo vidogo na uwezo wa kununua mwenyewe. Sio kama nimekosa kabisa, simkufuru Mwenyezi Mungu nikaja nikosa kweli kabisa. Vitu vidogo vidogo na uwezo wa kununua mwenyewe. Kama hivi vitu vidogo vidogo vya 700,000 milioni, uwezo huo nao.
Uwezo huu una.
Sijachoka kihivyo unavyonifikiria wewe.
Unaonekana. Unaonekana tu. Unafikiri umechoka mzee? Unaonekana kabisa. Hivi siri ya mafanikio ni nini mzee?
Sijachoka.
Bado unadunda.
Nadunda vitu vya kawaida tu. Kuna vitu vingine sio lazima vya kutuvitumia. Mazoezi, kula vizuri, kulala vizuri. Na kuna muda mwingine ukiwa na vitu fulani mwisho na achana navyo nafanya ibada. Ni vitu vya kawaida, kujipenda ni inasaidia navyo sana.
Hivi kitu gani ambacho ukikisahau tu, yani hata kama ulikuwa unataka kutoka, unafika mlangoni kutoka, nimesahau kitu fulani, huwezi tena kuendelea, lazima urudi kuichukua.
Dua.
Dua.
Siwezi kutoka ndani bila dua.
Okay.
Ufanye
Lazima niombe dua ndo nitoke. Yani mara nyingi ndio inavyokuwa hivyo hapo, ndio hivyo.
sawa. Ona kwamba hizo pete zako saa nini na nini, au sio bwana? Unazo aina ngapi?
Ndio hizi zilizokuwa nazo, siongee na sina ushindani.
Wewe ushindani.
Sio vitu vya ushindani. Yani unajua hivi kama Bobby, unajua watoto wa town, unajua ukifika sehemu watu wanataka kuangalia umechoka vipi kimaisha. Sasa ukienda kidogo umepiga zamu yako au simu yako unachocha kuwadanganya kidogo, mzee hajachoka sana kidogo, akipiga mahesabu uongo pale kama milioni kitu hivi kazani ana kumbe nilikiwa yani nyuma panzio na matatizo kibao, unaomba kila siku.
Mzee hajachoka. Unaomba kila siku. Lakini mtu akikuona hawezi kunani.
Wezi watu wasemaga wenyewe kina mupapa mulongo nakwambiaga ukijiweka bien basi matatizo yanakuwa hamuna.
Hakuna.
Lakini papa atakuwa analala chini, lakini akitoka kwatu huwezi amini kama na dozi chini.
Mimi kama yuko. Na wewe mambo yote ulionayo.
Kujiweka smart ndio inachotakiwa kusema kweli. Unaweza ukawa sasa, hebu angalia, utakuta mtu tajiri kupita kiwango anakuwa na masharti tajiri mpaka uje kuonesha hapo anatembea, huo utajiri huo ukaupata kimasharti. Yaani utakuta mtu mwingine kama sisi hatuna utajiri. Obeti si kuvaa, kula vizuri, cheze mazoezi, kama kuna uwezekano sio mtu wa mitungi, kama umepumzika amefanya ibada, urudi upumzike, ombe na Mungu basi. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Kitu kizuri kabisa.
Safi. Hamna mtu anakataa kula vizuri, hamna mtu anakataa kulala vizuri, hamna mtu anakataa kuvaa vizuri. Hivyo ni mategemeo ya mwenyewe, hata kama una kitu ni bidii yako. Bidii yako, hata ukienda kufanya biashara ndogo ndogo vitu kama hivyo, kusema kweli, ukiomba Mungu hawezi kukunyima.
Hawezi kukunyima.
Hawezi kukunyima, hawezi.
Mzee, wazee wenzako wanakuambiaga nini? Kwa sababu mara nyingi naona una shine. Uletagi ushindani kwa wazee wenzako.
Midole tu, jifanya blazameni nini.
Lazima nifanye bila brother mimi.
Blazameni hataki kuseka bana. Hapa town kanivaa kaniki haina matatizo. Baadaye nikivaa kaniki mtaniambia mganga.
Wanasema hawataki kuzeeka.
Kanivaa kaniki ya ndavaa mniambie mganga huzi. Ndavaa kaniki mniambie mganga, wanacheka, maisha yanaendelea. Lakini amenizoea sasa hivi.
Wamekuzoea.
Kwa sababu hivi ni hobi yangu. Sisi mimi nimeanza kuvaa vitu tangu Tanzania nzima vitu hamna.
Vitu hamna.
Sisi tunauzia mwilini mtaa Pemba bana. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja Mwalimu Bobi amekufa tu mwaka jana tulimzika.
Oh.
Kina Sparago, kina Sadara, kina Doto. Tulikuwa tu pale tulikuwa kina Rabi, Mwalimu Rabi. Kina watu wengi tu pale tulikuwa tunauza vitu pale, kina Mwalimu Hasani, mtaa Pemba pa nyuma Press Msimbazi pale mtaa karibu kwa soko kubwa. Na ukienda Tanzania nzima hamna kokote pa kupata nguo ni pale.
Ni pale.
Ikajwa first time usema kufunguliwa kuuza nguo ikawa sokoni Kariakoo. Kulikuwa jamaa mmoja anaitwa Mwalimu Ford na John Shayo. Ndio walianza kuuza nguo Tanzania nzima. Na watu walikuwa wanaogopa kununua.
Kununua. Zinatoka wapi hizo?
Zilikuwa zinatoka nje China wakati ule. Watu walikuwa wanaogopa kununua, hapa ukinunua unakamatwa. Walikuwa wanaogopa pale. Ukishuka chini uko na chizi moja anauza makroketi, masabuni, maimpilio nini. Sasa tuna walikuwa wanaogopa kununua.
Kununua.
Kumbe vitu vilikuwa visharuhusiwa muda tu, sema havijawahi kutangazwa.
Mwaka gani unakumbuka mwaka?
Hiyo kitu mwaka kama 81, 81.
Kwa mzee Abdul wewe kudamshi kitambo.
Ndio hobi yangu, ndio hobi yangu. Mimi bila kudamshi sijisikii.
Jisikii.
Hata kama sina kitu lazima nidamshe.
Lazima utoke chicha.
Lazima.
Ndio maana wazee wanasema anajifanya blaza meni.
Mimi hata fana ya 200, 2000 nyingine nikanunua nikiilenga nzuri naipiga pasi nikikivaa tu vidole basi mimi. Kumbe ndio hobi yangu ishazoea.
Kuna kitu gani huwa kinaongezeka kwako?
Mimi hamna zaidi ya usafi.
Zaidi ya usafi.
Napenda sana usafi.
Penda sana usafi.
Sana kabisa. Si unaona kwangu pa maskini, hali ya kimaskini lakini pako clean.
Naona hapo clear.
Usafi, mimi usafi ndio nimeweka face, ndio maana watu wengine wananiona huyu vipi huyu? Maybe bila kudamshi basi jisikii.
Jisikii.
Ukiwa navaa tofauti ujue niko katika issue zingine za kutakia za kazi nini, lakini hata kama hela sina nikidamshi mimi najionaga niko fresh.
Za kazi. Lakini ukitoka hapo chicha kama kao. Uko fresh. Na unaweza kupata michongo hivi.
Naonaga maisha yanaendelea.
Ndio maana ni mwanao yule ana damu yule.
Nimefundisha mimi ile kudamshi, kudamshi.
Umemfundisha yeye damu?
Picha ya kwanza unampiga analia huyo. Analia. Hata siku nikitaka nitakuonesha hapo kimaliza. Analia, anaogopa picha, anapiga kelele kitu nimempigisha full screen.
Piga picha.
Analia, akaja akazoea.
Ana damu chini.
Haya mapigo ulikuwa unamuonesha zile style zile.
Ndio ilivyo. Alikuwa anakuja sana Kariakoo, Pemba, kaja tukahama ndo tukahamia kwao kwa Tandale. Tumeishi sana, tumekaa sana maisha wakati huo.
Oh.
Kabla sijatolewa nishai kwamba sio baba.
Kwa hiyo kudamshi kwa yule ni kwamba wewe ulifundisha ada.
Ovyo damu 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 damu, siku zote damu ndio inakuwa mbwa anazaa mbwa tu, mbwa za inyoka hata siku.
Kwa asijivunie yule. Oh. Okay. Mzee Abdul nimefurahi sana.
Asante, hata mimi nimefurahi sana tukiongea.
Okay, so kuna kitu labda kiliwahi tokea kwa ajili ya kudamshi damshi, sema mimi na damshi lakini nakutana na watu tofauti tofauti.
Na unajua kwanza kudamshi na kutilia heshima.
Oh.
Kidamshi na kupa adabu. Kudamshi na kuja mtu kukujua kiundani kwako unaishi vipi wewe. Akikuona vile ulivyo tu anajua wewe uko vizuri tu. Uko ovyo, hali yako sio nzuri. Lakini ukishatoka kwa tu mtu, kwa fupi mtu anakuelewa kiundani wewe uko ushajificha kinje, lakini ndio maana unakuta hata mademu wengine wanayumbaga sana kwa kumjua mtu anayedamshi.
Anayedamshi.
Damshi hapo unafaranga za kuwadanganya soda nini? Mtu kujua kiundani kwako, labda ule useme nalala kwenye maboksi.
Au jui. Yaani tokea kwa rafiki yako au bado?
Mimi lazima suti. Shaelewa kama kwa kimya. Raja yuko fresh yule. Sasa mtu akija kuomba buku 200 mademu, mimi niko fresh bana.
Fresh.
Tunaweza kati ya uongo. Bakhresa mimi ndugu yake, mimi ndugu yangu.
Ndugu yako wewe.
Meneja na nini ndugu yangu. Na zile ndogo ndogo unazotoa pale.
Unazitoa toa zipo.
Wanakuamini 100 kwa 100.
Ukiangalia na umri.
Haja maisha yanaendelea, maisha yanaendelea.
Okay.
Sasa kuna watu mimi mpaka leo wananiambia, yeye anapewa support na mwanae bwana. Anao yeye akipiga simu tu halo halo zinashuka.
Tayari.
Lakini zenye nyingi, lakini bwana kusema kweli namshukuru sana Zubeda, yule mwanangu wa Ulaya wa Hiari.
Na ukimwangalia Mzee Abdul unapigwa pigiwa simu mara nyingi. Yeye ndo anakupa support.
Si kubwa sana.
Oh.
Unajua mtu kama unaongea afu kwa sababu mtu kumpa kipa, yani anavyokufanyia kwanza unapata dhambi kwa Mungu. Anipa support kubwa kubwa ndogo.
Okay.
Yani kwa mtu mwingine nikimwambia anakwambia bwana hela ndogo, lakini kuna mtu kidogo hicho hicho kukupa inakuwa ngumu.
Kwa ngumu kweli.
Lakini yeye kanitengea mimi ambapo ananipa, kusema kweli namshukuru na sana, namshukuru sana sana.
Kwa kila mwezi lazima
Ni kitu ambacho kanitimi ni mzee wake, kama ni mzee wake kabisa kwa kweli. Licha baba wa Yaya, lakini mimi nasema ni mwanangu wa ukweli. Yani mpaka la kusema na kuga sina kumshukuru na shinda, nimesema mimi sina la kushukuru, sina la kukulipa, ila nimemwachia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hamali yako kwangu umeiweka na sitoisahau hata nikifa. Kusema kweli, na kuna mtu ana uwezo lakini ukimwambia naomba 10,000 tu 5,000 da, atasikia hali mbaya kweli. Na siku nyingine ukipiga simu hapo ninaoga bwana. Kumbe aliona yeye, anaona wewe rungu wewe, lakini kaona message anaona kumbe kuna matatizo. Ndio anaanza kumbe baada ya matatizo 10,000 kuna matatizo mengine unaumwa unatakiwa laki, 200,000, ndio kaashia hapa kujivuta mpaka aje hospitali. Ndio mara nyingi tunaomba dua Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi madogo na makubwa. Atukinge mpaka tunapoingia mwana ndani mwake. Atutolee yote matatizo haya. Atutangulie. Ogopa sana matatizo hayo. Ndio maana tunamuomba sana Mwenyezi Mungu.
Okay.